Wakenya sasa hivi wanaona serikali ya Kenya Kwanza imewafinya sana, na wakati mlikuwa mnaingia serikali kulikuwa na issue ya COVID, uchumi haikuwa inafanya vizuri, na Wakenya wanasema mlianzisha story ya SHA yenye inaanza kesho, kuna hii story ya Maisha Card. Wakenya wanaona huenda hii serikali inawafinya, hawasikii huko mashinani. Na kuna hili swala pia ambalo linalingana na hiyo, kuna huyu kijana anaitwa Morara Kebaso ambaye ametembea kila mahali Kenya akiangalia ma projects yenye serikali inafanya. Kulingana na wewe, serikali inafaa ikamilishe projects kwanza yenye ilikuwa tayari ishaanzishwa ama ianzishe upya? Alafu la mwisho ni serikali za county. Kwa sasa kuna shida kubwa sana. Serikali wa county wanashikilia kwamba wanahitaji 400 billion na Treasury wanasema hatutawapatia hiyo. Wewe kama unaketi katika hizo shughuli, kulingana na wewe, serikali za county inafanya kazi, na hapo hapo uhusiano wako na governor wa Nairobi iko aje? Sababu tulikuwa tunaona mvurutano, watu wanasema governor wa Nairobi afanye kazi, na vile vile serikali za county. Serikali za county ziko na uwezo ya kufanya kazi vile inatakikana? Ndio swali langu.
Kwanza stalled projects ni maoni yangu na ni msimamo ya serikali pia ya kwamba tukamilishe zile projects ambaye zilikuwa zimeanzishwa na serikali hapo kitambo. It makes sense to complete zile project ambaye tulianzisha kabla hatujaanzisha zingine mpya. Hiyo ndio msimamo wetu kama serikali, but ukweli ni kwamba pia tumekuwa na matatizo mengi ya kiuchumi, kwa sababu tulipoingia pale deni ilikuwa kubwa na deni inaendelea kuzidi. Unajua tangu finance bill ianguke zile pesa tungeokota hakuna, so iko shida mingi, lakini ile ambayo inapatikana tunataka tuangazie sana, tukamilishe zile miradi ambayo zilikuwa zimeanzishwa, kwa sababu tayari pesa zimewekwa ndani ya hizo miradi. Vile umesema kuna mipango mingi ambaye haifurahishi Wakenya. Msimamo wangu ni kwamba tuendelee kusikiza Wakenya kwa sababu hawa ndio wametupatia kazi, na nimeshukuru kwa sababu rais kwa hii maneno ya University Financing Model aliweka kamati ya kusikiza maoni ya wanafunzi na wazazi. Hiyo ndio uongozi, kwa sababu sisi tunatawala na tunaongoza Wakenya, na hao Wakenya maoni yao ni ya maana. Kwa hivyo tuendelee kusikiza wananchi, na katika zile policies tumelete mpya na labda wanakuwa na shida na hizo policies, tuendelee kufanya public participation, tuendelee kuwasikiza. Mimi sina shida lolote na gavana wa Nairobi, sina shida na gavana wowote katika Jamhuri ya Kenya, lakini sisi, mimi na president, tukifanya campaign, kuna ahadi mingi sana tulitoa. Ahadi moja tulitoa ni ya kwamba katika serikali yetu hatutabomolea watu makao yao bila kujua wataenda wapi. Ahadi tulitoa ni ya kwamba hatutavunja mali ya wananchi kwa njia ya kinyama, tukiwaondoa kutoka sehemu fulani mpaka sehemu ile ingine. Hiyo ndio imekuwa shida yangu, kwa sababu hapa Nairobi pia huyu gavana nilienda kumfanyia kampeni, kwa sababu watu ambaye wananisikiza ni wengi katika Nairobi, karibu 500,000 ambaye ni watu ambaye tunaelewana, na nilipigia debe na hawa wakampigia kura. Sasa kukiwa na shida, kama hawasikizi vizuri ama hawaendeshi vizuri, wananitafuta mimi, kwa sababu mimi nilikuwa pale kumwambia huyu gavana kwa maoni yangu anafaa, na wakampigia kura. Sasa wakiona kuna jambo haitembei vizuri, wananitafuta na mimi naongelea juu ya hilo jambo. Juzi nimeenda hapo kwa soko ya Marikiti kuwasikiza, kwa sababu waliniambia hawasikizwi, na nikawasikiza na nikatoa maoni, na ninaona ya kwamba maoni waliniambia na nikasema iko dalili ya kwamba inasikizwa. Serikali za kaunti zinafanya kazi. Ni kweli tuko na upungufu wa pesa karibu mwezi mbili, mwezi karibu tatu, kwa sababu ndugu yangu, hakuna pesa imewekwa pahali kwa store ya serikali. Hawa counties tunawapatia mwaka huu karibu 380 billion, ilikuwa 400 billion. Tukaketi hapa kwa IBEC baada ya finance bill kuanguka, tukapunguza na bilioni 20. Hiyo 380 billion lazima tuokote kwa Wakenya ndio tuwapatie.
Na hii pesa tunawapatia inaokotwa kila siku na wanapewa. Na hii pesa inapeanwa vile imekuja. The first priority ya ile pesa inapatikana ni kulipa deni, kwa sababu deni ni ya nchi za kigeni na ingine ni ya mabenki za hapa. Is the first priority ni kulipa deni. The second priority ni kulipa mishahara. Okay? Tukishamalizana na mishahara, tunashughulikia essential services kama jeshi la kitaifa, security services zinapatiwa priority ya kwanza. Tunarudi hapo tunashughulikia mambo ya shule, mambo ya watoto, ile ya capitation inapeanwa. Sasa unakuta labda kaunti za ingine iko priority number 4, number 5. Na si ati kwa sababu ugatuzi hauna umuhimu, ni vile mambo iko. So tumekuwa hapa na magavana tukifanya mkutano kila wakati na tunajaribu sana tukishaokota pesa kiasi fulani tunawapatia, na nafikiri wiki ijayo watapata kitu fulani waweze kusukuma. Hii ni hali ya kila mtu kukaza kamba, sio magavana peke yake, sio county government peke yake, hata serikali kuu tunakaza kamba kwa sababu hali ya maisha ni ngumu kiasi, kwa sababu ya ile mapato ambayo tunapata katika revenue collection yetu na KRA.
Okay.
Kuna niombe tu swali moja, naibu wa rais.
Yes.
Kumekuwa na tetesi kwamba tofauti yako na rais labda ilianzia kwa kazi fulani ama contract fulani ambayo wewe kama naibu wa rais ulikuwa na interest nayo, na wakati